Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get.
Tulisema Kenya ni home. Other regions mkuje mtake notes. Kama president anakuja kwenyu, stopover ya kwanza ni kwa MP. Mnajengwa mtu elfu zake tano tano, mnaenda ground, pesa ikuwa kwa mfuko. Kenya ni home.
Huyu ni Raila 2022 kabla election ile ya August. Alienda huko Mount Kenya, watu wakajitokeza kwa wingi sana. Crowd ikakuja kwa wingi. Raila akaona hizi ndio kura. Raila akaona atashashinda. Lakini watu wa Mount Kenya ni watu wako na akili sana. Watu wa kumpigia kura. Sio vile Raila alikuwa anatarajia. Hivyo ndiko kwa Kasongo. Kasongo leo amekuwa na crowd kubwa, akapiga picha, watu wako wanafurahia, wanadhani washapita 2027. My friend, watu wa Mount Kenya ni watu wako na akili. Wao kuja kusikiza, wanasikiza kwa makini. Lakini wale watu wakikukataa wamekukataa. Ruto usidhani watu wa Mount Kenya wanaweza kukubali tena. Washakukataa. Usione crowd kuwa overexcited my friend. Washakukataa. 2027 hawa watu watakuonesha kivumbi. Hawa watu walidanganya Raila. Mwisho Raila aliona kivumbi. Usione wametokea kwa wingi, wanatokeanga kusikiza ujinga yako. Wanatokeanga kuona wewe ni nani unadanganya Wakenya. Hiyo ndio watu wa Mount Kenya hutokea.
So guys, sijui kama mmeona pesa watu wa Sagana walikuwa wanapatiwa. Yeah? Wewe yo sitaki kusema hata mimi singetokea, lakini okay, si ati singetokea. Sitaki kusema hata mimi ningetokea, lakini wewe he we akitoka tu huko mjue mnangoja kusikia scandals kama tano. Yeah? Mnangoja kuambiwa the new university funding model is missing 3 billion. Todo wewe kaiwa githaka amemwaga do, yani madola besha we. Anyway. Yeah. So guys, sijui kama mmeona yo we watu wa Sagana walikuwa wanapatiwa 3000 per head ndio watokee mkutano. 3000. Na mtu wa pikipiki ukikuja ukiwa umebeba mtu unaongezewa 500. Yeah? Unaenda na 3500 juu. 3500, yeah. Yani these people would do anything to massage their ego. Anything. Anything. Kwa sababu mimi ninawaambia akitoka huko muko tu kusikia NOS inakosa sijui bilioni ngapi, ama the new university funding model haina sijui bilioni ngapi, ama sijui we, anything to bruise, anything not to bruise, anything to massage their ego, anything tu waone wanaongelesha watu watakao wanajua hawa watu nimewalipa kukua hapa. Wewe.
Yaani leo Kasongo amejaribu kuingia Mount Kenya. Lakini kile kimefanyika leo ni script tupu, ni drama, yani ni drama. Kasongo alikuwa anakosi drama tu. Ukiangalia pale utaona wale ma red beret ni wengi zaidi kwa hiyo crowd. Wale mapolisi red beret ni wengi zaidi. Wale mapolisi ambao ni civilian, wengine wamevaa suti, wengine hawajavaa suti, ni wengi zaidi, hata wengine huwezi notice. Ukiangalia vile vile utaona kuna mama fulani wamevalishwa zile nguo za Wakikuyu za kitambo. Hizi nguo zinataka kukaa mchanga mchanga. Wale wa kudance. Hao ni watu wamepangwa. Unaona ni script, nikwambia ni script, I mean ni script. Ukiangalia kuna majamaa walikuwa wamevalishwa ma reflectors. Walikuwa wamevaa reflectors. Yaani ilikuwa crowd for hire. Na ndio maana Kasongo anajaribu kudanganya Wakenya eti ako na crowd. Na kile kiko ni kuonesha Wakenya ako na crowd. Wakenya wamerevuka. Wakenya wametoka hapo kwa kuamini hizo mapicha unatuwekea. Na kuna vitu zingine hata Wakenya wajaoneshwa na mainstream media. Kasongo hata kuna mahali amefika akafukuzwa, lakini mainstream media kuna moja imetuonesha. Kuna mahali amefika akamwambia toka hapa. Wakenya wamekasirika bwana.
Shughulika. Oh, nasikia kuna mtu ameangusha kamia hapa. Sasa sijui ni ya nani, eh? Kama imekosa mwenyewe, asante sana.
عليك دينك يا فليلك.
Naitwa Virginia Wamboi. Nimeweza kufika hapa juu mimi actually nimechoka na Ruto. Ruto, unafaa ukumbuke ulikuwa unauza kuku. You are once a hustler. Sasa mbona umesahau pali umetoka, alafu umesahau umekuwa milionea ndo unaona vile unatufanyia vibaya. You must go, Ruto, hatukutaki. Hii nakula kwa sababu niko na hasira na nitoa hasira, Ruto. We don't want you in that chair. We want that chair empty. You're a manipulative, narcissistic liar and we don't want you. You must go.
Juzi women rep wa Murang'a ambaye anaitwa Betty Maina, kuna kitu alisema, na hiyo kitu sisi tukiwa kama taifa na professional, especially kwa education sector, you are supposed to worry. Anasema wakati wamekuwa State House walipewa kila mbunge 20 slot ama barua za appointments kwa walimu. So kila mbunge alipatiwa 20 letters aende aajiri walimu 20 kwa constituency yake. Hao ni watu wa Mount Kenya. My question is, Constitution is very clear that yule mtu anastahili kuajiri na kufuta mwalimu ni mtu anaitwa Teacher Service Commission. Tangu lini State House ikakuwa ndio ina issue barua politically? Because these things are supposed to be on merit. Kwa sababu kwa walimu kuna vitu mingi zinaangaliagwa, ndivyo we have competent teachers. But sasa hizi kuwa barua zitakuwa zinapatiwana kwa mikutano ya siasa, ndivyo mtu fulani apate nafasi ama akuwe famous politically, then that's why unaona education sector yetu inaendelea kuwa bure kabisa. And it is very unfortunate. Na watu wale professional kwa hii industry ya education, you should wake up, criticize this, and in case kujulikane kuna watu wamekuwa appointed through this dubious method, tafadhali wanastahili wapelekwe nyumbani. Na wanasiasa muachane na kazi ya TSC, hiyo kazi si yenu.
Do you know why I'm laughing? Kuna mtu amesema ati tuition block ilikuwa ina launchiwa na teachers on duty time ya Kibaki. Na ndio Kasongo alikuwa na launch leo. Ame launch hiyo na four electricity poles. But I'm happy wamama wetu wame earn a living mzuri sana leo. Nasikia walikuwa wanapatiwa 5000 shillings. Unaona hata walishonewa tufiririria dresses. They did their very good job. Chukueni hizo pesa, hizo ni taxpayers money zenu. But let me tell you something about Mount Kenya crowds. Ulizeni baba. People will show up, they'll listen to you, they'll eat your money, but ngo ground ikikukataa imekukataa. But I'm also proud that we have established ourselves as very expensive people. Sisi, kwa hivyo akikuja hizo region zenyu zingine amesha set the bar. Msipate pesa za zenye hata hazi make sense huko. You guys, this guy must remove money for all the regions. Na Karen Nyamu, asanti sana kutuonyesha who Kasongo is and the people that surround him. Katuambia vizuri sana mmekuja.
Sasa leo mazee, ikikuwa ni 1st of April, na cheki sasa officially Amri Jeshi ameanza safari yake huko hivyo pande za Mount Kenya, na cheki amechangamka mtaa fulani inaitwa Ngarachi Comprehensive School. Hiyo ndio imekuwa mtaa yake ya kwanza, na akiwa huko hivyo akibonga na wasee, reception yake imekuwa fiti hadi nikakuwa zile za kwani jana akiambia wale majournalist watulie waache kumjudge before afike kwa ground, kwani alikuwa anajua kitu anasema. Juu wasee wamekuwa zile za wamemreceive na mikono zote mbili. So alikuwa anasema aje, aradha alikuwa anawachapia ati asante kwa kura zenu, na ujue mimi ile kitu yenye ilifanya kabisa mkanichagua ilikuwa that nyinyi mlikuwa mnataka niwaletee amani kwa hii mtaa yenu. Alikuwa anasema ati hiyo mtaa ya huko hivyo like pia kumekuanga na cattle rustling, hiyo sana ni wizi wa ng'ombe, pia kumekuanga na magaidi na wakora. Design nyingine ngori yenye inafanya saa mpaka ma studio hiyo mtaa haikuanga wanaendanga chuo, lakini saizi vile tunabonga alikuwa anasema ati watoto saizi wanaweza enda shule. Hata saa akibonga hapo hivyo alikuwa ameakampaniwa na Kithure Kindiki, na tunakumbuka kuna time fulani Kithure Kindiki alikuanga CS wa Interior, so alikuwa anasema ati alimtuma huko hivyo akachangamka ku make sure that kuna shughuli za peace. Kuna machuo 40 zenye zilikuwa zimefungwa, sasa hizo machuo zikafunguliwa na kila kitu ikakuwa poa. Na saizi vile tulikuwa tunabonga, Vile alikuwa anabonga, alikuwa okay, si ndio tunabonga, vile si tunabonga, vile yeye alikuwa anabonga, anasema aje that 70% 80% ya wale watu wenye wako Laikipia wameshapata peace. So ni ile tu kidogo imebaki, hiyo 20% atadeal na wale wajeuri kidogo wenye wamebaki, ndio saa watoto mazee warudi waingie ingie chuo mazee wacheki ni namna gani. Na bado alikuwa anasema vile now that after kumekuwa na hizo shughuli za insecurities, of course watu wamepoteza mali, serikali yake itasaidia kusomesha watoto wa zile familia zenye zimekuanga zinapoteza mali, manyumba zao na hizo mavitu. Na vile tunabonga saizi alikuwa anasema ati vile ametengeneza machuo 9 hiyo mtaa. Nimesikia akisema hiyo Ng'arachi yenyewe ni chuo mpya, kuna ingine iko hiyo side ya mbele nasikia inaitwa Kirima. Yani like basically machuo mazee ni mingi. Yo, watu wa Laikipia si mmeanza kuona maendeleo first hand. Na nacheki watu walikuwa wanauliza ata launch maendeleo gani. So sijui kama akifika mtaa yako, kama wewe uko Laikipia unasema umecheki hii na hii na hii na hii, uanga very bad. Big up watu wa Laikipia.
Niliona Kindiki amelaunch barabara mchana nikadhani ni jokes, but sahii jioni nimeiona Citizen TV. Manze watu wangu, hii kitu ni real. Yaani hata ili Ruto sasa, Kindiki ni mwizi mjinga sana. Yaani Kindiki, barabara hata hujamwaga hadi hakuna kitu umefanya hata kidogo, hata ufiche watu. Wewe unaenda unachukua watu wajinga wenzako mnapaka barabara rangi, hata nikidhani hii ni kiwi. Kindiki na wajinga wenzako mnapaka barabara kiwi na unakuja una launch na soprano zako za umama. Si at least hata ukue kama boss wako manzee ni mwizi yako na akili kidogo. Lakini wewe Kindiki ni mwizi mjinga sana. Wakenya wengi sana tumeona Crazy Kennar prophet. Hii kitu alikuwa ameact watu wakadhani ni mchezo wanafanya. Situsingi watu, lakini Kindiki wewe ni matako.
In whose hearts are we safe? In whose hearts are we safe? Yes, in whose hearts?
Nĩtwendanire. Ĩka ũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara mũhiki waku ũrĩa.
President Ruto has just embarrassed himself live on TV and in fact ended his political career altogether. Thanks to the interview, now Kenyans have 100 more reasons to hate Ruto. I was so embarrassed to watch that interview, but at the same time in my head, I was cheering the journalists while chanting, "Malisa, Malisa yeye kabisa." But I really felt kina Ageyo because Ruto was not answering any of the questions. At some point, I felt like Eric Latifa would stand up and pull a TID moment.
This interview is over because wewe ni fala.
Ruto, on the other hand, was busy waitituing himself out of every question.
Na tulikuwa tumebeba answer zote vizuri sana, lakini vile tulifika pale, ile karatasi ilitolewa kwa faili. Alitoa karatasi ambaye ilikuwa na maswali zile ambaye hatujawahi sikia.
Alikuwa ana cook figures in his head, anachanganya ukweli na uongo. We!
Unasema ukweli, unasema uongo, unachanganya.
Yeah.
Interview was a piece of trash. Gachagua was impeached illegally. 'Cause ile vitu nilisikia rais ya kusema, sikusikia Mutuse akisema parliament. Eh? Journalist wanauliza maswali ambayo hayawezi saidia watu wa mlima. Hizo ndio vitu unaleta mlima. Ndio uliamua uanze Fools Day na mapema, eh? Uanze Fools Day before ifike leo. Watu wa mlima, karibisha rais avadanganye kwa sababu ameamua anakuja kwenu Fools Day. He will be fooling you all over.
Lakini kwa kikosi, kwa kile kikosi nakwambia sasa, kikosi chenyewe kilikuwa kimepanga maswali, kikosi cha watu wa media. Kuna mmoja kule internet wanasema aliwaangusha makosa.
Alifanya nini?
Wakati wa maswali yeye alisema ukipita kwetu Kigogoini, ingia kwetu upewe chai na ubebe kuku, upewe soro ya mukio.
Hiyo ni swali ya watu wa mlima.
Watu wakakuja kule kwa mneti na kupiga ule mmoja wa kikosi cha watu wa media kumuuliza, shwari shwari, who are you representing with that question? Shwari.
So in short, sinema iliwapeleka aje wanamlima walioandaliwa sinema?
Yes. Kameme FM official waliuliza sinema imewafurahisha, wakakuja kwa comment section, kwani ilikuwa comedy?
Eh. Eh. Eh.
Na Mlima ikakasirika sana kwa sababu Jason Statham aka Strawberry aka G-Tones Mr.
Eh. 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 Eh.
Gatinye hakuwa ndani.
Eh. Ni dawa ya anko.
Walisema yeye ndiye alikuwa na zile maswali.
Tunazozitaka sio sarakasi za kuku na maziwa.
Mwathani agocwo. Ngai no mwega.
Nanyuki, kaunti ya Laikipia.
Bwana Yesu asifiwe.
Mamia ya watu wakijitokeza kumlaki Rais William Ruto katika siku yake ya kwanza ya ziara ya wiki moja katika eneo la Mlima Kenya. Rais Ruto akivamia ngome za aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, akipiga kambi katika kaunti ya Laikipia na maeneo ya Kieni na Naromoru, kaunti ya Nyeri. Rais Ruto ambaye alizoa kura takriban milioni 3 kutoka katika kaunti 10 za eneo la Mlima Kenya, akisema hatalipa wema kwa uovu.
Kura yenu ndio tunatumia kutengeneza serikali hii. Ni kweli ama si kweli? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau? Ati nikasahau mahali mlinipatia kura zenu? Mimi nataka niwaeleze ya kwamba maneno ya Nyeri katika serikali hii, mtu ya kuulizwa namba 1 ni mimi, kwa sababu nyinyi mliniheshimu mkanipatia kura zenu, na nitahakikisha barabara zenu lazima zijengwe.
Kuna watu naona wameanza kunishauri shauri, ati sijui wewe ukai kama unapigana na rais vizuri, sijui wewe ukai kama unabishana na rais. Kwani tangu siku gani kazi ya naibu ya rais imekuwa ya kupigana na rais?
Rais Ruto akiongoza safu ya mashambulizi dhidi ya aliyekuwa naibu wake, akimtaja kama mkabila.
Na mtu asiwaambie ati oh, kuna njama sijui ya kubagua nani. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hii Kenya hakuna tena siasa itaendeshwa ya ubaguzi ama chuki ama ukabila ama kutenga watu wengine. Sote tunaungana kwa pamoja tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele.
Baadhi ya wandani wa toka nitoke wa Gachagua wakionekana kuongoza msafara wa kumsifia rais, wakionyesha dalili za kuvuka sakafu na kuganda na serikali.
Nyinyi mnajua mimi saa zingine husema kama mbaya mbaya. Leo sisi tunasema rais amefanya vizuri kutuletea nini? Maendeleo.
Nanyuki Moriega. Mwathani.
Hapo awali rais alizuru maeneo bunge ya Laikipia East na North akizindua baadhi ya miradi ya maendeleo ikiwemo ule wa umeme kwa maelfu ya wakazi wa Laikipia pamoja na umeme kwa nyumba 10,000 katika kaunti ya Nyeri. Ziara hiyo inaendelea hapo kesho Jumatano.
By the way, for those who are saying that they will take Ruto's money and not vote for him, let me tell you something. This is what you're doing. This hospital is in this condition because of you. The money that would have been used to develop these hospital facilities so that it's not leaking, at least the roof, is being used to bribe you to go to that meeting. So you are actively participating in this thievery that is going on in this country. So usijidanganye at you'll take the money and not vote for Ruto. You are actively participating. This money is cursed. Have you seen how these guys are behaving after being given that cash? And you guys want to take the money. Worst of all, you want to even take the food from your enemy.
Democracy cannot operate unless we are tolerant. You tolerate your friend, your neighbor, to have an opinion different from yours. You don't have to call him names. He has a right to differ from you. That is his fundamental right. And he was not made so as to be managed by you or guided by you.
Naye.
Lakini jameni, itakuwa ngumu kidogo kama mtu ako na njaa, umaskini, mtoto hajasoma vizuri, utajivunia kuwa Mkenya kwa njia gani?
Basi nyamazeni, atapata nafasi ya kuongea. Wewe kijana, wacha kunijibu, unanijibu kama nani? Kama umeleta kisirani kwa hiyo mkutano utoke. Hauwezi kuja hapa na kuharibu mkutano. Please, tuheshimiane.
Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Ai, mna tax pad na si mliomba kunyeshe. Situation bad, si lazima turembeshe. Mabadis wakikam tear gas, you arrest them. Hustler boda boda, mama mboga nili happen. Ha, one tribe joma youth waliungana. Side note, legalize marijuana. Long arm of the law, mshailipua. Tao kila msee anaziba tu mapua. Na nisi ndo tuna vote na nisi tunachagua. Finance bill karatasi na rarua. Atitia gas tushazoea mavape. Put him in a plant na mseti kwa mapep. Sindo Gen Z na msitu under radio. Gari ya Maria moto na ikatisha mabrake. Ha, build this track tunaitana up kwa disco. Mna ban jaba but story bado ziko. Kusaidiwa na Java kufukuzwa na Wakristo. TikTok badi yako na sauti kushinda bishop. Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Ha. Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Reject your bill, reject your
Second term labda urudie Sugoi Secondary. Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika. Siku hizi manze jo.
I want to tell you guys, if there is a president I have ever seen being the true symbol of national unity, it is none other than William Samoei Ruto. Why am I saying this? Even the Kalenjins are crying. What does that mean? Ruto is fairly distributing the suffering across the country.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
Happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the sue. What song? Yeah, that song. That song? Maybe I think about it. Oh, no. Know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid. Ooh.
Eagle One, hey. They not, they not, they not. Hey. You think that they gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that Oakland show will be your last stop, nigga. They come found, I don't know why you still pretending. What is the hour? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb. Check the stories how you want. And Drake, they're not. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Say there's some P rap
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi hamjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, Utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana maGen Z?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mi hata wafanye nini, mi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha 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 nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe, and tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi somo tutakutana. Tukiwa kama people kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka!
Yetu itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver.
We're not poor. Forgive us.
And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.